Nzuri sana kukaa nyuma, na kama uliona kipindi cha kwanza tume struggle kidogo namna ya kuwafungua Tabora na hatimaye kupata ushindi, na baada ya kugundua makosa yao yalipo ndipo ambapo tukaanza kuwaadhibu. Ukiangalia magoli tuliofunga mawili ni ya aina moja, yote ni magoli ya cross, mtu anapiga vichwa. Maana yake ni kwamba tayari tulifanya tathmini yetu ndani ya uwanja, mwalimu akajiridhisha kwamba hawa watu wana udhaifu katika eneo hili. Tazama goli la Che Malone, imepigwa kona ikawavuka watu wote, Che Malone akaja akaweka mtungi wa goli la Valentino Mashaka Mashaka ni vivyo hivyo, imepigwa ikawavuka watu wote, Valentino amekaa kwenye far post anafunga. Kwa hiyo magoli hayo mawili yanakuonesha ni kazi ya kitaalamu ambayo walimu wetu waliifanya na kugundua udhaifu waliokuwa nao Tabora na hatimaye tukawadhibu. Tunao furaha kwa kupata ushindi huu, lakini tunao furaha kuona wachezaji wetu wapya ambao tumewasajili wameanza kwa kufunga. Awesu Awesu amefunga kileo, tumefurahi kwa sababu hii inamwongezea ari ya kujiamini zaidi na inamwongezea confidence na inampa assurance ya kuona kwamba yuko sehemu salama, anaweza akafanya kazi yake vizuri. Lakini Valentino Mashaka Mashaka vile vile naye amefunga goli lake la kwanza katika mchezo wa kwanza, nayo inamuongezea confidence vile vile na inamuondolea hofu na uoga. Si jambo dogo mzee kuchezea Simba Sports Club. Kama wanapata mechi na wanafunga goli, maana yake kwamba uoga, hofu na mashaka inaondoka. Kwa hiyo tumefurahi kuona mipango yetu yote imekamilika kwa 100%, na sauti yangu imekauka kwa sababu ya kushangilia aina ya magoli ambayo tumefunga hii leo. Kwa mfano goli la Che Malone Fondoh, namna ambavyo alienda hewani akaganda kama sekunde 7 hivi akisubiri mpira uje na hatimaye mpira ukaja akafunga, nikashangilia vibaya mno mpaka yote kwa yote tumepata ushindi hii leo. Wana Simba tuna furaha vibaya mno.
Chamu hatujamuona.
Karabwasha mo ni rotation. Mwalimu anaamua aanze na nani, na katika sehemu ambayo Simba tuna utajiri mkubwa ni katika mabeki wa kati kaka. Mtazame kijana mdogo Abdulrazak Hamza bana, mtoto ana hatari bana, alafu ana confidence yani, bana sijui nisemeje, namna ambavyo anazima mali, namna ambavyo anaandaa kwa hivyo ananikumbusha Jamhuri Julio Kiwelo, namna ambavyo alikuwa anazima. Mimi nilikuwepo wakati huo, wakati tunafanya balaa kubwa namna hiyo. Sasa nikimwangalia yule Abdulrazak Hamza naona type za watu wote hao za kina Fikiri Magoso. Namuona yule mtoto akifanya balaa kubwa. Namuona Pawasa inside him Abdulrazak Hamza, namna ambavyo anafanya balaa kubwa.